Muki ni bondia wa kike ambaye anatokea jimu ya kocha Kwame Nkrumah uwanja wa Kivita. Maandalizi yote kwa ujumla namshukuru Mwenyezi Mungu yako vizuri. Mpaka leo hii tumekuja kucheki afya hapa. Kwa hiyo niko sawa kila idara. Kwa hiyo mpinzani wangu ni kama alipunguza siku mbili hizi aongeze zaidi. Napenda pia kuwashukuru wadhamini wote na media zote mlizokuwepo hapa.
Habari wote. Kwa majina naitwa Sandonga Keteson wa Bongo. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kupata nafasi hii ya leo kucheza ngumi mtaani kwetu season ya 6. Nimepata ofa kwa promota yangu Kwame, kaniletea kazi na mimi nimepokea kazi. Tarehe 17 tutakuja kufanya mazuri. Na mimi ni wengi wamezoea kuona Sandonga kwenye TV. Leo nimekuja kutoa hamasa kwa ndugu zetu kutoka sasa tumetokea chini, kwa hiyo siwezi leo kusema nimepewa fight ya chini ni dharau kisa TV hakuna, hapana. Tumoja kuhamasisha ndugu zetu wasife moyo, waone kabisa Sandonga naye anacheza kwenye kumbi ndogo, basi kweli sitafika. Kwa hiyo mimi naambia tu vipaji viko vingi, sisi kuvitangaza na tumuombe Mungu kocha Kwame azidi kufanya mazuri tofauti na haya. Mimi yangu ni hayo.
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Nashukuru wanahabari wote ambao wamekuja leo kunikimbilia Kwame Sports Promotion. Kwame Sports Promotion leo tunatambulisha fight ambayo inafanyika tarehe 17 mwezi huu. Lengo kuu ni kuinua vipaji, kwa sababu vipaji vingi mtaani havionekani, wanaonekana mabondia wale kwa juu tu. Kwa hiyo kama Kwame Sports Promotion tumeamua kutengeneza hizi fight za mtaani. Kauli mbiu yetu, kwa sababu kipindi hichi ujue kipindi cha michezo, na mama anapenda michezo kiukweli. Kama alikuwa ananunua, ukifunga goli moja kwenye mpira unapata pesa, lakini mimi kwenye hii fight safari hii tumeamua kama Kwame Sports Promotion tumpe zawadi, tuite usiku wa ngumi ya mama. Nahisi itatusaidia na itakuwa tumemtangaza kwa kutosha na tutakuwa tumemheshimisha yeye kama mama. Lakini niseme tu nimefurahi sana sana waandishi wa habari wote kutukimbilia kuja kutusikiliza kama Kwame Sports Promotion tunafanya nini. Na kikubwa fight itafanyika tarehe 17 kama nilivyosema. Main card kuna Lidi Manje na Saidi Zungu, mnamuona hapa. Support main card kuna Hassan Ndonga, Tyson wa Bongo, hakuna somjua huyu, yuko na Juma Fundi. Kwa upande wa kina dada kuna Stumai Muki na Dorotea. Kwa hiyo mapambano yako mengi. Viingilio sio vikubwa sana, 10,000 kwa 7,000. Na hisi tumeweka hivi ili watu wengi wavutiwe waje angalie kitu kizuri ambacho sisi tunakifanya kama Kwame Sports Promotion. Huu ni mwendelezo ambao sio moja sisi kufanya hili jambo. Tumefanya fanya sana kwenye season hii, ni season ya 6 sasa hivi. Lakini naona sasa hivi mwitikio umekuwa mkubwa, hata nyinyi wanahabari leo mmekuja kutukimbilia kuona hichi Kwame nini anafanya. Tunashukuru na mtuendelee kutusupport leo na kesho na siku zote zinavyokuja. Niseme tu sina maneno mengi kwa sababu kwenye fight zangu nashirikiana sana na HB Sadeki pamoja na Hamis Kumbucha, huyu mwekezaji huyu ambao kamwezesha Kwame bwana fanya ili jambo liende. Lakini wengi kama makampuni yametukimbilia, wamekuja, tumewaona. Kwa kile kidogo walichokuja nacho sisi tunasema ni kikubwa sana kwetu. Waje watusapoti kama alivyotuwezesha HB Sadek kama mlezi, na wengine waje watukimbilie, tujaribu kuokoa vipaji vya mtaani ili mipango iende. Nisiwe mchoyo wa fadhila, nampisha kiongozi wa HB Sadek naye aendelee mawili machache aliyokuwa nayo, yote katika muendelezo wa kutambulisha fight.
Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Hamis Jumanne Iskombucha kutoka HB Sadek Boxing Promotion, waandaaji wa michezo mbalimbali ikiwepo mchezo wa ngumi makao makuu kanda ya Ziwa. Lakini tuna kampuni ya vinywaji kama ambavyo umesikia, vinywaji tofauti tofauti ikiwepo kombucha na Mobi Spirit.
Tumekuja kwa lengo moja tu. Mtindo wetu ni ule ule, kuinua vipaji, kufanya vile vitu ambavyo watu hawaamini vinawezekana. Kupitia Kwame Sport Promotion tunaamini kabisa kuna vipaji vingi ambavyo haviwezi kuonekana mpaka labda Azam au vyombo vingine vyo vimeenda live ndio watu waweze kushuhudia kwamba kuna talent kubwa Tanzania mchezo wa ngumi. Lakini sisi tunaamini huku mtaani kwa kina Kwame na gym zingine ambazo bado hazijatokeza kuna vipaji vikubwa zaidi ya hivyo mnavyofikiria. Hapa leo tunaamini tunaweza kutengeneza wakina Majia wengine, tunaweza kutengeneza wakina Matumla wengine, na huu ndio mpango, na ndio maana HB SADC tunaweza kuunga mkono 100%. Lakini ukicheki ujumbe ambao tumekuja nao, ngumi ya mama, usiku wa ngumi ya mama unahusika, mama anaweza kutangaza michezo kwenye nchi yetu, lakini akiamini kwamba ni ajira, na ndio maana amemwona waziri wa michezo Ndumbaro pale inapotokea sekeseke la ngumi amekuja 100% na ameona mabadiliko ambayo ameweza kuyafanya. Kwa tunaamini ngumi itaendelea kufanya vizuri na ngumi itakuwa ajira, na ndio madhumuni ya HB SADC kwa kushirikiana na Kwame Sport. Tunaomba waandishi wa habari tufikishe ujumbe kwa wadau mbalimbali wa ngumi, tusiache vipaji vya mtaani, tushirikiane kwa pamoja. Kama Kwame ameanzisha jambo kama hili, basi tusapoti wadau, tuwekeze hapa, makampuni ya simu, mabenki, wafanyabiashara mbalimbali, tutumie michezo hii, tutumie boxing ili kuweza kutangaza biashara zetu, lakini baadaye mabondia kuweza kunufaika. Hiyo ndo rai yangu. Waandishi wa habari, leo nafikiri mlikuwa mnadhani labda kuna mechi ya Majia. Kuna watu huko mtaani wananiuliza vipi Majia atacheza hapa? Hapana, Majia atacheza, kuna game inakuja mwezi wa 7, tutakuja kuambia. Sasa hivi ni wakina Stumai, wakina Ndonga na wengine ambao mtaona game itakuwa nzuri sana, kwa sababu mechi tulizoandaa ni moto, ukute kushinda hata zile ambazo nyingine mnaziona. Hivyo tunaomba ushirikiano na tunaomba Watanzania wote kwa ujumla tuje tuangalie mchezo mzuri utakaoandaliwa siku ya tarehe 17. Asanteni.